Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa wingi wa baraka na neema ambazo anazishushapo kwetu waja wake, na pia kwa namna ambayo tumekwenda kupata walau hiyo alama moja kwetu sisi pia inatupa faraja, kwa sababu tunaendelea na ile unbeaten run. Lakini kitu ambacho nimejifunza na kukiona, nimeona kabisa kwamba kuna wanachama wengine wa timu pinzani wanawatia unyonge, udhaifu, wanawaonyesha kwamba hawa wanachama wa timu ya Yanga Afrika si mali kitu. Mwanachama tokea ligi ianze, shabiki tokea ligi itambae, mpenzi wa Yanga Afrika tokea ligi ianze kuchezwa, hatujapoteza mchezo na tuko kileleni. Unaogopa nini kutamba? Huu msimu huu na mwenendo huu sisi unakwenda kutupa faraja ya kuona kile tunachokwenda kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Na kwa jinsi ambavyo lawama zile zinakuja, ni kuona kabisa watu wanaolaumu si katika wale ambao wanafuatilia na kwenda na sambamba na mfumo zaidi wa kimpira, kwa sababu maamuzi na matokeo ni matatu kwenye mpira: sare, kufungwa ama kushinda. Lakini haya matokeo mawili huwa wanachama, wapenzi na mashabiki yanawaumiza sana, ambapo hata ukiona pale kuna maamuzi ambayo sio sahihi au kuna madhaifu, na kwa marefari nao pia ni binadamu, na wote hiyo inatokea. Kwa hiyo lazima tuwe na stahmala, tuwe na subra na tuendelee kuwa na upole, tuhudumishe amani na upendo kuelekea kile ambacho tunakifanya. Lakini mi naamini kabisa insha Allah Yanga bingwa, insha Allah tunakwenda kuwa mabingwa, sina shaka nalo. Unapo mechi inapokataa kushinda basi toka sare, yani usifungwe. Yani uwezi ukanambia kwamba nipate alama 0 kuliko kupata alama moja. Nitabakia kwenye alama moja, najua kabisa hii alama moja itanisogeza. Na hili linatupa himaya kuona kwamba tunapokwenda kwenye mchezo tukikosa alama tatu basi walau tupate hii. Unaweza ukawa na ukasema wengine ni wa mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga, lakini muda mwingine pia ni watu ambao hawana vitendo vya kuvutia kwenye mpira. Lazima tujue kabisa mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, na lazima tutambue kwamba Yanga ni timu jamani, tunaweza kufungwa, tunaweza kutoka sare, tunaweza tukashinda. Lazima tukubaliane na hali halisi. Lakini unakuwa vipi mnyonge wakati wewe hujapoteza? Tuendelee kutamba wana Yanga. Na nataka nikwambie kabisa kwamba kikawaida katika dunia ni sifa ya mtu mnyonge na dhaifu kumshambulia, kumsimanga, kumzonga mwenye nguvu na mwenye nacho. Ukimwona mtu anaisema sema Yanga, jua yeye ndo ana makosa mengi. Sasa ili kuyaficha yale matatizo yake, basi ataizungumzia brand ya Yanga. Lakini mimi na wewe mashabiki na mwanachama, tamba, acha unyonge, tamba. Nakwambia si unataka tamba, kwa kadari yake Mwenyezi Mungu inshallah, tamba.